Sasa foundation hii ina wanachama 40 walioko katika mikoa mbalimbali Tanzania. Jumuiya yetu haizalishi faida. Lengo kuu la RGF ni kusaidia mtoto wa kike kujitambua na kupambana na changamoto mbalimbali za elimu. Pamoja na hayo, RGF pia inajihusisha na sekta ya afya, mazingira na ujasiriamali, pamoja na kusaidia jamii kwa kutumia fedha tunazozichangisha. Pia tunasaidia wenyewe kwa wenyewe katika ugonjwa, sherehe, misiba na majanga mbalimbali. Kwa kutumia miongozo tuliyojiwekea, RGF tuna malengo ya muda mrefu na muda mfupi, ikiwemo kuanzisha benki, kujenga mabweni na kusaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum shuleni Rugambwa na kuwapa huduma. Mgeni rasmi, leo hii tuko hapa kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wetu aliyeruhusu shule kufunguliwa kwa kidato cha sita. Tuko hapa kwa kuungana na wazazi, walimu na walezi na wanajumuiya ya Rugambwa na wanafunzi wa kidato cha sita kuunga juhudi zetu elimu kwa mtoto wa kike. Kwa wadogo zetu wa kidato cha sita tunawaunga mkono na kuwatakia kila la heri katika mitihani yao. Katika hili, RGF imetoa vifaa vya kujikinga na ugonjwa COVID-19 wenye thamani ya shilingi milioni 2. Tunaomba vifaa hivi viwekwe kwenye milango ya mabweni, madarasani, assembly, ofisi za walimu na mahali ambapo uongozi wa shule utaona inafaa.
Ni wenzetu, ni jumuiya yetu inajenga historia ya shule ya Rugambwa. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa tendo ambalo mmefanya, na bado mimi kama mkurugenzi wa manispaa nazidi kuwakaribisha na wengine mpo. Kwa takwimu nilizo nazo, wako zaidi ya wanafunzi kama 5,000 waliosoma wa hii shule ya Rugambwa. Nyinyi wachache mmeweza kufika. Nadhani mkiungana wote tunaweza tukaongeza hata majengo katika hii shule. Niwashukuruni sana na niwatakie kila baraka na heri ya kuweza kuendelea, na hata nyinyi wanafunzi, njia imeonyeshwa. Newton, wale wanaosoma physics, aliweza kuvumbua law of motion, wengine tukafata. Kwa hiyo na hawa ambao wamesoma ni dada zenu, ni mama zenu, na wengine ni bibi zenu, fateni hizo nyayo. Ni jambo zuri ukirudi ukawasaidia wenzako.
Tunafahamu kama binadamu yoyote mlikuwa na majukumu yenu binafsi mengi, majukumu ya jamii mengine mengi, mngeweza kutumia rasilimali mlizonazo za mtu mmoja mmoja kufanya mambo mengine na sio hili. Ili bado mliona ni busara mrudi kule ambako mlianzia, kurudisha fadhila kwa Watanzania ili vijana wa Tanzania wengine waendelee kunufaika na kazi ambazo sasa hizi zimewanufaisha baada ya kuwa mlipita hapa. Tunawashukuru sana. Tulikuwa tumeweka miundombinu tayari na vifaa mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru kwa ziada hii mlioileta. Sababu tunategemea siku za mbele shule itafunguliwa, itakuwa na wanafunzi wengi zaidi. Inawezekana vifaa tulikuwa tumeviandaa visingeweza kutosheleza kukidhi mahitaji ya wanafunzi wote. Kwa hiyo hichi kilichopokelewa hapa kwa niaba ya uongozi wa shule na uongozi wa mkoa wa Kagera, naamini kabisa na nakuhakikishie wewe na jamii nzima kwamba tutatumika katika matumizi sahihi kama ambavyo nyie mlifikiri kutukabidhi. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaombea heri sana sana sana, mkaendelee kujumuika na mipango mingine mikubwa ya serikali. Muona mipango yenu ya kuwa na benki, sisi tuendelee kubariki, na ningependa hiyo benki ije Kagera, ifunguliwe hapa Bukoba, Mungu akipenda, ifunguliwe hapa Bukoba ili iweze kutoa msaada mwingine mkubwa zaidi kwa Watanzania wa mkoa wa Kagera.
Tajitahidi.
Lakini upande huu wa Kagera sio tutajipendelea, ni ukanda maalum. Huu ni mkoa ambao unapakana na nchi nne.
Ndio.
Ningependa kuwaita Watanzania waje hapa, tutoke tuingie katika soko hili la Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mkituongezea nguvu ni jambo jema, tukiungana pamoja ni jambo jema.
Tunashukuru kwa namna ambavyo mmetuunga mkono.
Binafsi tulishaanza maandalizi shuleni, lakini tunachosema ni kwamba hiki mlichotuongezea itaendelea kutusaidia hasa tutakapokuwa tumepokea wanafunzi walio wengi. Kwa sasa hivi tuna wanafunzi wa kidato cha sita wapatao wanafunzi 175 na wote wamesharipoti, wanaendelea na masomo yao kama ilivyoelekezwa na serikali. Lakini bado tunatarajia kupokea wanafunzi wengine tu kulingana na serikali itakavyoendelea kutoa maelekezo. Kwa hiyo tuna imani kabisa hivi vifaa ambavyo tumeongezewa kwa maana ya kunawa, kuhakikisha tunanawa wakati wote na wanafunzi watapata vifaa vya kutosha. Kwa hiyo mimi binafsi kwa niaba ya jumuiya ya wafanyakazi wa shule ya sekondari Rugambwa pamoja na wanafunzi tunashukuru sana kwa hiki ambacho wametufikiria. Ila na ninaombi tu kwenye hii Rugambwa Girls Foundation, wamekuwa wakifanya mengi, lakini ni waombe wasichoke. Tunayo mengi ya kufanya. Mimi mwenyewe nayeongea ni miongoni mwa wanafunzi waliohitimu hapa kidato cha 4 mwaka 1992. Nilihitimu hapa kidato cha 4. Kwa hiyo ningependa tuungane, tuendelee kuhamasisha na wengine, tufanye mengi mengi zaidi, hasa tufanye ya kuonekana. Mimi nilikuwa na wazo kwamba tungejenga uzio wa shule hii hata tukajiandika kabisa, kwa sababu najua tuna vikundi mbalimbali. Tukaandika angalau tuseme labda Rugambwa Girls Foundation wamejenga kuanzia hapa mpaka sehemu fulani, labda sehemu nyingine wamejenga kundi fulani. Nafikiri tunaweza.